We mzee, hebu nikuulize, uligoogle nini ya mwisho? Juu amini usiamini, ati zile vitu zenye wanga tuna Google ati ni kitu inaweza kupeleka mbaroni. Sasa unasikia moja kwa moja mpaka pale nchi ya Amerika. Usikii sasa bana, hiyo mtaa kuna mabazenga wawili wa sisi kwa sisi wenye wamekuwa kidate. Mmoja nimeona anaitwa Tai, mwingine anaitwa Bano. Sasa Tai ako 31, alafu sasa huyu shauri wake mwenye sani Hanos, mwenye sani boy anaitwa Banos ako 27 years. Wewe unasikia aje? That saizi vile tunabonga mwenye amegenya ni Banos. Lakini sasa huyu Tai alipiganga tenje akapigia authorities za huko hivyo akawaambia that amekuja amepata kama Banos amejishoot. Sasa ni makarao wakamu wachukue kila kitu, wachukue Banos nini, wachukue wampeleke wapi? Mahali watampeleka huko kwa morgue. Then sasa wakamu wachukue Tai, sasa ndio sasa Tai wampeleke ndani wasaidie na information now that hata yeye ndio mwenye amekaa na hii story. Sasa Ubazenga akiandika statement usikii sasa hawa si wa authorities wanaona z. Huyu Bazenga zile ma statements zenye anaandika ziko inconsistent, eh? Like anashindwa, unaona kama mtu akikudanganya, like atashindwa kukudanganya tu na angalia huyu jamaa kitu anasema hapana. Sasa hapo na hapo ndio penye watu wakaanza sasa zile kujua rada. Juu sasa kulingana na huyu Tai alikuwa anaambia aje ma authorities that huyu Banos alijipiga na bunde yeye mwenyewe, like sio ati mtu mwingine. But sasa usikii ile kitu yenye huyu Tai alikuwa ame Google ni kama kuna vile anaweza genyesha immigrant na a get away nayo, like kama ni makosa ama si makosa. Juu sasa unasikia huyu Banos sasa yeye si wa hiyo country, yeye si wa America, yeye ni wa Mexico. Watu wangu wa mtaani Mexico, yeye ni wa Mexico. Sasa ndio akavuka huku. Sasa unasikia ati arguing ya Tai ni ati huyu Banos ati hakuwa na makaratasi. Na mimi nikashangaa sasa vile ana makaratasi sasa hata ile certificate yenye Ubazenga atapata peke yake si ni birth certificate. Okay, achana kwa kapata. Kama mtu ana makaratasi, rada mbona basi wewe unaweza genyesha mtu ati because ya hii na hii na hii. Then sasa pia utry ku get away nayo. Sasa niko zile za ndio huyu Tai amgenyesha inaweza kuwa juu amesema that ile ya ukweli walikuwa na ma issues hapo hivyo January date 14 walikuwa wanagombana sana, but sasa walibonga like ile wakasort na kila kitu ikakuwa poa. Lakini sasa after size masiku kidogo January, so aligenya January, lakini sasa hii mambo ya Google na kila kitu imekuja kujulikana juzi juzi, na vile tunabonga saa hizi huyu ni Bazenga mwenye ako ndani saa hizi anangoja kuchajiwa na murder charges. Uanga very bad, eh? I think ile reason inafanyanga hiyo mtaa kuna story mingi ya wasee kushandana na mabunde. I think ni juu zinakuanga tu easily available. Like unapatanga mimi kama kuna wasiwasi nakuanga nayo kubwa sana hata ni kustep huko hivyo. Like niko zile za unaweza kanyanga tu mtu vibaya kama vile tao unakanyangaga mtu ama unamfanyia kitu unaona anakuangalia ni kama so huko ni ukiangalia tu mtu vibaya ni juu hizo mastori huko hivyo zikuanga mingi, unasikia mpaka hao marapa wao, huyu sijui alienda akagenyesha huyu, huyu akagenyesha huyu, huyu sijui ako na bullets sijui ngapi ndani yake. Uanga very bad. Big up watu wa diaspora, watu wa America, uanga na wacheki.